Takalipoishi chini ya anga la nchi ya Misri.
Msanii mkongwe wa muziki hapa Tanzania, Mzee Ali Zahir Zorro, amesema kuwa kwa sasa yupo katika mpango wa kuirudisha bendi yake ya Mass Media kwa kasi katika muziki, akiwa amejipanga kuwajengea wanamuziki wake nyumba ambayo itawasaidia kuwaweka pamoja na kufanya kazi zao za muziki. Mzee Zorro amesema kuwa mpango huu umekuja baada ya kukaa kwa muda mrefu na kujionea changamoto mbalimbali za kuendesha bendi, kubwa ikiwa ni kukaa mbali kwa wanamuziki, na sasa ameamua kuachana na kazi nyingine zote na kuwekeza katika mpango huu mkubwa.
Natengeneza apartments kwa ajili ya wanamuziki wa Mass Media. Na kwa sababu nimeshaona kwamba nimejifunza kwa miaka mingi toka Mass Media yangu ile ya kwanza ilipokufa kwamba pamoja na matatizo mengine ya usafiri, lakini bendi nyingi zinakufa kwa sababu wanamuziki wanakuwa hawana uwezo wa kukaa pamoja. Nataka nijitahidi kama baada ya kununua vyombo itakuwa uwezekano, nitanunua na basi la wanamuziki wangu la kuwachukua kutoka apartment kwenda where we are performing or even outside Dar es Salaam. Nataka nifanye mabadiliko makubwa hapo.
Inapita almasi pamoja na yakuti.
Kioo, najiangalia kwa kioo, kioo, kioo.
Star muziki kutoka nchini Kenya, Charles Njagua Kanyi ama Jaguar kwa jina maarufu, kwa mara nyingine ameonyesha moyo wake wa upendo kwa kuamua kurudisha shukrani katika gereza la Industrial Area huko Kenya, mahali ambapo alipiga baadhi ya picha za video yake ya ngoma ya Kioo. Jaguar katika ziara yake hii gerezani, mbali na kuwashukuru wafungwa na maafisa wa gereza kwa ushirikiano, pia aliwabebea zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia na wao nafasi ya kufurahi katika kipindi cha sikukuu iliyomalizika ya Pasaka. Katika ziara hii ambayo imesukumwa kwa kiasi kikubwa na mafanikio ya video yake ya Kioo, Jaguar pia ameripotiwa kuahidi kumsaidia kwa nguvu zake zote moja ya mfungwa ambaye ameonyesha kipaji cha kuimba cha aina yake.
Ninadidimia, ona bado napepea.
Mlinda usalama binafsi wa superstar Chris Brown, Chris Holosi, amepatikana na hatia katika shtaka la kushambulia moja ya shabiki wa msanii huyu, tukio ambalo lilitokea huko Washington DC, ambapo sasa anasubiri hukumu yake ambayo itasomwa tarehe 25 ya mwezi Juni. Kosa ambalo Holosi amepatikana na hatia nalo pia linamkabili Chris Brown ambaye naye anadaiwa kuhusika katika kugawa kichapo kwa shabiki katika tukio hilo, dalili inayoonyesha kuwa mwisho wa kesi hii huenda sio mzuri pia kwa upande wa msanii huyu. Kesi ya msanii huyu imesogezwa tena mbele mpaka siku ya kesho, ambapo inatarajia kutumia mashahidi wale wale waliotoa maelezo yao kotini wakati wa kesi ya Holosi.
Hello, Lulu hapa. Napenda kutazama E-Newz ya EATV kila siku za wiki. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
Ikiwa ni Jumanne safi kabisa baada ya sikukuu nzuri za Pasaka, hawa hapa ndio wanaoshine katika Hala 5. Anasema anaitwa Telful Mkemwa, anatakia wakati mwema wote wenye kutazama show. Okay, mwingine anasema anaitwa Karen wa Tegeta mtaa Msichoke, nampa hai babangu Gabi, mamangu Joyce, Uncle Tanya, Freddy Cheba, Yusuf pamoja na Manga. Anasema karibuni Tegeta Msichoke kwa mama Tanya. Asante sana Karen. Hi EATV, mimi ni Omari Mkadebwe, napenda kuzipeleka hola zangu kwa familia ya mwalimu wangu John Favor Edward wa Msimbazi Center, dada na kaka yangu Rachel na Ruben, bila kumsahau mjomba wangu Felix. Hapa anachezea Nyarifa, japo Nyarifa hayupo. Okay, anasema pamoja na Auntie Prudence. Okay, anasema utakaangika Z. Asante sana Omari. Mwingine anasema I5, I'm Shalom. Keep watching EATV and E-Newz with my parents from Mbeya. Let's wish Hala 5 to my uncle Harry Moruka akiwa hapa Mbeya. Ujumbe, aendelee kuangalia E-Newz. Ujanja mwingine wa town siku hizi ni kupiga picha za Hala 5 ama kurekodi video fupi ya tukio lolote la burudani na kushare na wana Afrika Mashariki kwa kututumia kupitia barua pepe yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Kisha sisi tutakung'arisha hapa. Endelea kufanya hivyo bila kuchoka na usijikatili kwa kuacha kuitazama EastAfricaTV kila wakati. Tunamalizia na video hii hapa safi kabisa. Mimi ni Prudence Gerald, kwa heri.
Naitwa Godfrey Cosmas Mvile, nipo Morogoro, Mzumbe. Napenda kuitumia fursa hii kumsalimia mke wangu kipenzi mpendwa sana wa moyo wangu, Catherine Karisto Rio, akiwa Kongwa, Dodoma. Wanangu wapendwa Jonathan na Joanita wakiwa Kongwa, Dodoma. Wadogo zangu Happy, Odilo, Anthony, Anna, Flora wakiwa Dodoma, Dar es Salaam na kadhalika.
E-Newz.